Wanja ndoa ugoko wa mende biskuti ya chuma kata tuone ai Tule Naima miaka ya Kobe kama kukupenda na kupenda kweli mama, ai ogopa matapeli chumba. Kama kukupenda na kupenda kweli mama, ogopa matapeli chumba. Nami naahidi kwako kupambana mama, kamwe sitokutenda chumba. Wasikudanganye.
Jita, wewauni, wewanangu. Awase watatu tatu. Basi twende mbele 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 mbele. Nyuma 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 nyuma. Mbele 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 mbele. Nyuma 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 nyuma. Basi katikati zungusha, wanangu zungusha, wakili zungusha, zungusha, katikati zungusha, kifanya zungusha.
Jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa wacheza wetu. Asante kucheza namna hiyo.
Kula bia. Kula bia.
Oya, hamna mwanamke hapa, wote wanaume. Oya, mambo vipi wanangu? Na show kali au vipi? Hapa leo live kwenye TV nimetoka joto kali, si unajua. Hali ya hewa kingamuzi kimeloa maji, tukamua tutoke kwanza na mwanangu. Mwanzo mwisho. Bwana nini? Hata kama hamjatunza nyingi nyingi, lakini mama shughuli katulipa, si mnajua? Na unaambia huwezi kuingia guest bila kumwona mhudumu siku zote. Na ukijiona una bahati ya kuolewa, kauze mboga mboga sokoni. Habari ndio hapa Comedy Show. La kudanga urudi na hela, so unarudi jioni unapiga miayo inahusu. Mwanzo mwisho. Alafu kabla sijaanza kazi watoto, mkitoka na hapa kwanza mkasome, sawa? Maana mjini hapa kazi hakuna. Kazi iliyokuwepo ndio hii na tushawahi sisi. Mtafanya kazi gani nyie? Maana si wenyewe tulikuwa tunapewa 200 na wazazi wetu tukale shuleni, tunaingia banda la TV tunaona wajinga. Leo hii tumekuwa si TV, kila mtu macho kodo kwetu inahusu hapa. Na kwenye kazi bora kutana na babako mkwe kidogo afadhali, anajua upo kwenye harakati ya kutafuta maisha. Lakini kama maana kuja kuchekesha kama huku naye kapita njia akakuona kama hivi unatoa show kwenye watu wanashangaa, hii mkwe wangu. Kwenye kazi bora kutana na babako mkwe kuliko mamako mkwe. Maana mamako mkwe hajui kazi unaoifanya. Kama mimi mke wangu nikamwongopea mimi dereva wa lori, magari makubwa yale. Sasa ghafla ghafla akinikuta hivi ataniuliza mume wangu ya makalio haisi fuso. Nitamjibu nini? Balando lilipo. Bwana ndugu zangu, tusikilizane kidogo. Mimi nimegundua vipaji vya watoto. Mtoto yote anapozaliwa, anapokuja duniani, anakuelekeza pale pale kitandani, kazi yake anakuja kuifanya kazi gani? Tuwe makini wakina baba na wakina mama. Ukiona dalili hizo ninazozongelea hapa, mwanao usimsomeshe, usimtafutie kazi, utapata hasara. Ukimwona mtoto wa kiume kaza mkono mmoja kaeka juu namna hii, wa pili kaeka huku hivi, alafu analia kwa sana tu ile ng'aa namna hii ng'aa, anakuonyesha ishara, baba, kazi yangu mwenzako mimi muuza karanga, yani huku ungo huku cheche. Kwa hiyo usimtafutie kazi, usimsomeshe, utapata hasara. Bwana, nadhani muda unaona kidogo.